Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana hata mimi kama mchungaji najua Mungu anataka haki. Hakuna wakati Mungu anataka mtu amkandamize mwenzake pasipo sababu. Basi kwa kumheshimu Mungu tufunike macho, nami nitaomba. Bwana Yesu uliyezitanda mbingu na nchi, unayetazama duniani na mbinguni, na tena Mungu unasema duniani walipo wanadamu umeweka miguu yako, lakini mbinguni ni kiti chako cha enzi, mahali ambapo umekaa. Na katika mbingu wapo wazee 24 wanakizunguka kiti cha enzi, na wapo viumbe wanne wenye mabawa sita yaliyo na macho kila upande, maana yake wanaangalia usalama pande zote. Ndio maana umeangalia hata leo duniani hapa, ukaiona Tanzania, ukakuta Mbowe yuko gerezani, ukasema kijana wangu Mbowe, toka leo. Na sisi tunakutukuza, tunakuinua pasipo kujali jinsia, sura, rangi wala tabia. Tunakuinua kwa asilimia zote, tukisema Mungu unaweza, umeweza juu ya Mbowe, tunajua utaendelea kuweza, lakini utawakandamiza miungu binadamu ambao umesema sifananishwi na kitu chochote duniani wala mbinguni. Ndio maana wataendelea kushindwa. Na mimi ninakuwakilisha Mungu wa mbinguni, nikiamini hautanyamaza kimya. Watakapoinuka utasimama mwenyewe kama Mungu, nao watanyamaza kimya kwa utukufu na uwezo wa jina lako. Na ukabidhi ukumbi wote huu, na kabidhi roho zote hizi, na wakabidhi jinsia zote, wa kike na wa kiume, mbele zako Mungu, nikitamani kuona ulinzi wako, utawala wako, nguvu zako na mamlaka zako vikitufunika Bwana, wala siwepo mwanadamu anayeweza kutamba akasema wanaomba nini, Mungu hayupo. Tunakuamini, ndio maana tunaona Mbowe yuko nje. Katika jina la Yesu, amen.